Ubongo wako ndio mali yako ya thamani zaidi. Inadhibiti kila kitu unachofanya na ndio maana ni muhimu kutunza afya ya ubongo wako. Kwa bahati mbaya, watu wengi hufanya mazoea ambayo yanaweza kuumiza ubongo wao. Je, ni mambo gani unaweza kufanya na kuleta athari kwenye ubongo wako? Namba 1, kutokulala vya kutosha. Kutokulala vya kutosha ni mojawapo ya mambo mabaya zaidi unaoweza kufanya kwa ubongo wako. Usipopata usingizi wa kutosha, ubongo wako hauna nafasi ya kupumzika na kupona kutokana na siku hiyo. Hii inaweza kusababisha matatizo makubwa kama vile kupungua kwa utambuzi, kupoteza kumbukumbu na mabadiliko ya hisia. Tafiti nyingine zinaonyesha kwamba ukosefu wa usingizi unaweza kuongeza hatari ya shida ya akili. Ikiwa unataka kulinda ubongo wako, hakikisha kuwa unapata usingizi mara kwa mara, angalau saa 7 kila usiku. Namba 2, kufunika kichwa chako wakati umelala. Kufunika kichwa wakati umelala kunaweza kusababisha kuongezeka kwa mkusanyiko wa carbon dioxide kuzunguka uso. Kwa kuwa kichwa chako kimefunikwa na blanketi au shuka na kupumua tena carbon dioxide ambayo inaweza kupunguza uingiaji wa oxygen. Oxygen ni muhimu sana kwa utendaji wa kazi wa ubongo, na kuzuia kunaweza kusababisha uharibifu wa seli za ubongo wako. Namba 3, kusikiliza mziki kwa sauti kubwa. Hakuna ubaya katika kuenjoy mziki. Haswa mziki huleta raha, furaha na kujisikia vizuri. Lakini ukisikiliza mziki huo kwa sauti kubwa sana, unaweza kuwa unaharibu usikivu wako. Hata kama ukifanya hivyo kwa dakika chache tu, kama dakika 30, inaweza kusababisha uharibifu wa kusikia. Watafiti wengi wanaamini kwamba hii ni kwa sababu ubongo hufanya kazi kwa bidii sana kusikia, na mara nyingi unaposikia kwa sauti kubwa sana huweza kusababisha mishipa ya ubongo kuvimba, na hiyo nayo inaweza kuleta athari katika ubongo wako. Kwa hiyo, ikiwa unataka kuweka ubongo wako ukiwa na afya, hakikisha kuwa unasikiliza muziki kwa sauti salama na si kwa sauti kubwa sana ambayo inaweza kuleta athari kwenye ubongo wako. Namba 4, kula vyakula visivyo na afya. Kama vile kula kupita kiasi kunaweza kuumiza ubongo wako, vile vile kula vyakula visivyo na virutubisho pia vinaweza kuleta madhara. Amini usiamini, watu wanaokula hambaga na vinywaji vya baridi vyenye sukari nyingi wana sehemu ndogo za ubongo zinazohusishwa na kujifunza, kukumbuka na afya ya akili. Chakula kisicho na kirutubisho pia kimejaa sukari na kalori ambayo inaweza kusababisha uzito kupita kiasi. Na kama tulivyotaja hapo awali, shida hizi za kiafya zinaweza kuharibu ubongo wako. Ikiwa unataka kulinda ubongo wako, hakikisha unakula vyakula vyenye afya. Namba 5, kuvuta sigara. Kuvuta sigara ni tabia nyingine mbaya inayoweza kuleta madhara katika ubongo wako. Ni mojawapo ya mambo mabaya zaidi unaweza kufanya kwa afya yako kwa ujumla, na hiyo inajumuisha afya ya ubongo wako. Uvutaji wa sigara huharibu mishipa ya damu na husababisha kuvimba kwa muda mrefu, ambayo inaweza kusababisha kiharusi na kupungua kwa utambuzi. Watu wanaovuta sigara wana uwezekano mara mbili wa kupata shida ya akili. Ikiwa unavuta sigara, kuacha ni jambo bora zaidi unaweza kufanya kwa ubongo wako na mwili wako. Haya sasa, ndugu watazamaji, hizi ni baadhi tu ya tabia ambazo zinaweza kuumiza ubongo wako. Ikiwa unataka kuweka ubongo wako na afya, hakikisha unafahamu tabia hizi na uepukane nazo. Kumbuka kuwa ubongo wako ni kiungo cha muhimu sana na kinahitaji kuthaminiwa. Ukifanya hivyo, ubongo wako utakushukuru kwa hilo. Usisahau kusubscribe kwenye channel ya Shule ya Maisha. Hapa tunajifunza mambo mengi mbalimbali yenye kuleta burudani na mafundisho. Hadi siku nyingine, asanteni na kwaherini.